Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Microsoft yasema shambulio la kimtandao yatakiwa kuizindua dunia baada ya kirusi kuharibu maelfu ya mifumo ya kompyuta. Waliokimbizwa makwao na Boko Haram, zaidi ya watu milioni 5 kaskazini mashariki mwa Nigeria wahofiwa kukosa chakula katika kambi za wakimbizi. Shirika la Afya Duniani la ripoti kuwa mmoja kati ya watu 4 duniani watakumbana na changamoto za afya ya akili maishani. Na katika habari za michezo usiku huu, Conte akong'ota England. Nderemo na vifijo darajani wakati Chelsea wakiingia dimbani kama mabingwa wapya wa EPL. Peter Musembi na taarifa zaidi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Ripoti zinaonyesha kuwa kirusi kinachoharibu mamia kwa maelfu ya mifumo ya kompyuta taratibu kimeanza kusambaa duniani kote. Kirusi hicho kinazima kompyuta na kudai kikombozi kilipwe kabla mfumo mzima wa kompyuta haujaanza kufanya kazi tena. Kampuni ya Microsoft inasema serikali za nchi husika hazina budi kukabiliana na uhalifu huu kwa kuwa unaharibu kwa urahisi zaidi mifumo ya kompyuta ambayo imepitwa na wakati. Inasema uhalifu na uharibifu huu utumike kugutua serikali kuimarisha mfumo wake. Rais Putin amesema Urusi haikuhusika na shambulio hili la kimtandao na kutuhumu kirusi hiki huenda kimetengenezwa na mashirika ya kijasusi ya nchi za Magharibi. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wataalamu wanasema uhalifu huu mtandaoni haujawahi kutokea kwa namna ambayo umeweza kuharibu na kuathiri mifumo isiyolindwa vilivyo ya kompyuta, lakini pia jinsi unavyosambaa duniani kote. Mfumo wa huduma ya afya kitaifa nchini Uingereza umekuwa mwathirika mkubwa wa uhalifu huu, na wizara ya mambo ya ndani ya Urusi nayo imekumbwa. Nchini China, taasisi 29,000 zimeathirika na uhalifu huu wa kimtandao. Chuo kikuu cha Shanghai Jiao Tong kimethibitisha kuwa baadhi ya vifaa vya wanafunzi vimeathiriwa na chuo kimewasisitiza waongeze ubora wa mifumo yao. Nchini Indonesia, hospitali kubwa mbili zimevamiwa, moja mjini Jakarta ambayo kwa sasa inarejesha utendaji kazi wa mfumo wake kwa mikono. Mashirika makubwa ya kimataifa yameathiriwa pia. Kampuni ya Kifaransa ya magari aina ya Renault imethibitisha kuwa mwathirika wa shambulio hili la kimtandao. Baadhi ya vituo vya kutengeneza magari vimelazimika kufungwa ili kuzuia virusi visisambae. Wale walioathirika kwa udukuzi walikumbana na tangazo kwenye skrini au kisitiri likidai malipo ya dola 300 kwanza kupitia mtandao wa malipo wa Bitcoin. Kupitia mtandao wa Twitter, maafisa wa Uingereza wameonya kuwa waathirika wasitoe kikombozi, wakisema hakuna uhakika ikiwa mafaili yaliyoibiwa yatarejeshwa, ingawa kuna ushahidi kuwa watu binafsi walioathiriwa wanalipa kikombozi. Uhalifu huu mtandaoni umedhibitiwa kwa programu inayoitwa Master Kill Switch ili usisambae zaidi. Lakini wataalamu wa usalama mitandaoni wanasema matukio mengi ya uharibifu yanaweza kutokea. Shambulio hili la kimtandao limefichua udhaifu wa muda mrefu duniani, kwani imeunganishwa na imekuwa ikiongezeka kwa tegemezi kwenye mifumo ya kompyuta ambayo haina ulinzi wa kutosha au haijaimarishwa ubora wake. Lakini huenda kuna jambo moja zuri. Wale walioko Korea Kusini waliona ni burudani tu. Mfumo wa matangazo katika ukumbi huu wa sinema mjini Seoul uliathiriwa na ujumbe wenye kirusi, ukachukua nafasi ya punguzo la mauzo ya biashara, wakati tayari filamu yenyewe ilikwishaonyeshwa mapema. Zawadi Machibya, BBC.
Na ili kufahamu uhalifu huu wa mtandaoni unatuathiri vipi katika eneo la Afrika Mashariki, tunazungumza na Jimmy Wayans, mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao nchini Kenya, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Jimmy. Tukizungumzia bara la Afrika, unaweza kuzungumzia vipi usalama katika mitandao?
Barani Afrika bado tuko mbali sana. Kuna mengi ambayo lazima tuyashughulikie na sidhani kama tunaweza fikia kwa muda wowote mfupi ambao tunaotegemea.
Lakini kutokana na swala hili tunaona halijafika Afrika, unadhani kwa nini?
Sidhani hayo ni kweli kwa sababu hata leo hii nimeweza kupata mtu ambaye ameweza kunipigia simu akanieleza kuwa wameathirika. Na ni kweli nilithibitisha wameathirika na si yeye pekee. Kuna wengi ambao wana matatizo kama haya na ni kweli tuna shida, tunafaa Jaribu sana.
Ni uhalifu, tukizungumzia wanachotafuta kwenye hii mitandao, ni uhalifu aina gani ambao unafanywa zaidi katika eneo hilo?
Uhalifu ambao unaweza kusema kwa sasa ambao unafanyika sana ni hali ya kufanya mtu asiweze kupata haki kwa chochote chake ambacho anatumia. So ni njia ambayo wanajaribu kukufanya uweze kuwapatia pesa kwa njia ambayo wataipokea kwa urahisi, na wewe ambaye mwenye umepoteza chochote ambacho ulikuwa nayo ni vigumu kwako.
Nani ambaye anaonekana kulengwa zaidi? Ni watu binafsi au mashirika au nani hasa huwa wanataka kina nani?
Sana sana mashirika na kampuni ambazo zinashughulika na hali ya pesa ndo ambao wanaotafutwa kwa sana.
Jimmy, tunajua ni vigumu sana kudhibiti yanayotokea mtandaoni. Watu wanaweza kujihakikishia vipi usalama wao? Wafanye nini?
Cha kwanza ambacho ningependa kudhibitisha watu wafanye, hakikisha habari ambazo unazipeleka pale mtandaoni hazifai kuwa ni habari ambazo zitaelezea mambo mengi sana kukuhusu wewe. Iwe ni mtu binafsi au ni kampuni, tafadhali angalia ambayo unaweka mtandaoni, manake ukiweka chochote mtandaoni hawezi potea, itakuwa pale milele na milele.
Lakini Jimmy, ukiangalia maisha sasa, mambo mengi sana yako mtandaoni, utajizuia vipi sasa?
Naam, hilo ni tatizo kubwa ambalo kwa kweli ni vigumu, lakini wewe binafsi jijue na ujue ambayo unahitaji kuyaweka pale mtandaoni. Ni kazi sana kwa mtu kuweza kujua, lakini ni kitu ambacho naweza sema ni kibinafsi. Wewe mwenyewe tu utaweza kuamua ufanye.
Shukran sana. Huyo ni Jimmy Wayans, mtaalam wa masuala ya usalama wa mtandao nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na mapambano zaidi nchini Ivory Coast baina ya wanajeshi walioasi na wanajeshi waliowatiifu kutokana na mzozo wa kutolipwa kwa marupurupu yao. Imearifiwa kwamba kumekuwa na milio mingi ya risasi katika bandari ya San Pedro ambako watu wa eneo hilo wamesema waasi wako kila mahali na hata magharibi mwa mji wa Daloa ulio katika eneo linalopandishwa kaukau nyingi. Walioshuhudia wamesema watu waliokuwa na silaha wakiwa wamevalia sare za kijeshi na pia nguo za kiraia wanazuia barabara kuu kutoka kaskazini mwa mji wa Abidjan ambako milio ya risasi imesikika mapema leo. Muhammad Baqir Qalibaf, mgombea wa kihafidhina, amejiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania uchaguzi wa urais nchini Iran. Katika maelezo yake, Bwana Qalibaf ambaye ni meya wa Tehran amesema anamuunga mkono kiongozi mwingine wa kihafidhina Ibrahim Raisi. Amesema amefanya hivyo ikiwa ni juhudi zake dhidi ya kile alichokitaja kuwa baraza lisilowajibika la rais aliye madarakani Hassan Rouhani ambaye anagombea kwa muhula wa pili. Wanaharakati nchini Syria wamesema mashambulio ya anga yanayoaminiwa kufanywa na ushirika unaoongozwa na Marekani yamewaua watu 23 katika jimbo linalodhibitiwa na kundi la IS. Wanaharakati hao wamesema wengi ya waliouawa ni raia. Pia imearifiwa kuwa siku ya Jumapili wanawake 12 waliuawa kutokana na shambulio la anga lililofanywa na eneo jingine linalodhibitiwa na IS. Shirika la Umoja Mataifa limeonya kuwa ifikapo mwezi ujao zaidi ya watu milioni 5 katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi ya Nigeria watakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula. Mashirika ya kutoa misaada yamesema yatahitaji zaidi ya bilioni $1 ili kuwasaidia watu waliokimbia kupata usalama ili kukwepa wanamgambo wa Boko Haram. Dayo Yusuf anaripoti.
Zaidi ya watu milioni 2 wamepoteza makao yao na riziki kutokana na uasi wa Boko Haram. Wengi wao wamekimbilia usalama katika kambi hii ya Dalori, jimbo la Maiduguri. Wamepata usalama na makao ya muda. Mashirika ya kutoa misaada yanafanya mgao, na mgao mwezi mmoja kwa watu 30 hujumuisha magunia 6 ya mchele, magunia 2 ya maharage, 2 ya unga wa soya na lita 30 za mafuta ya kupikia. Lakini chakula hiki hakitoshi. Kuna mahitaji makubwa ya maji na huduma za afya. Imewabidi wakimbizi kuchagua kati ya chakula na mahitaji mengine.
Saboda ba wanda ya dauka mana nauyi.
Kwa kuwa hatuna mtu wa kutusaidia, sisi huuza kiasi kidogo cha mgao ili mradi kukimu mahitaji mengine.
Akan itace.
Hakuna kuni, tuliwaandikia kuomba kuni au pesa za kununua kuni ili tuweze kupika chakula walichotukabidhi.
Ko a kawo itace ɗin.
Majimbo katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi ya Nigeria yamekuwa yakikabiliana na umaskini kabla ya uasi wa Boko Haram. Hapa mjini Maiduguri, idadi ya watu imeongezeka maradufu hadi watu milioni 2 katika chini ya miaka 7. Ongezeko hili limesababisha msongamano katika kupata huduma za msingi. Kawar Maila ni kambi ndogo ya wakimbizi na ni miongoni mwa kambi nyingi zinazopatikana Maiduguri. Watu hapa hupokea kiasi kidogo zaidi cha msaada wa chakula. Fatima amekuwa hapa kwa miaka 2. Mama huyo wa watoto wawili hushona na kuuza kofia ili kujistiri kutokana na njaa.
Mume wangu hana ajira, yeye hufanya kibarua. Siku ambazo hajaliwi kupata kazi, pesa ninazopata kutokana na kushona hutusaidia. Inatubidi kuishi kwa fedha tunayopata.
Fatima na wengi hapa wana ndoto ya kurejea nyumbani kwao, lakini kwa sasa wamekwama katika makazi haya, inaonekana yatakuwa maisha yao kwa muda. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Imearifiwa kwamba virusi vilivyotumika katika uvamizi wa maelfu ya kompyuta kote duniani vinapungua kasi ya kusambaa. Kampuni ya Microsoft inasema serikali zinapaswa kulitilia uzito shambulio hilo. Rais Putin amesema Urusi haikuhusika na uvamizi huo na kutuhumu kuwa virusi hivyo vimeundwa na mashirika ya kijasusi ya mataifa ya Magharibi. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba ifikapo mwezi unaokuja zaidi ya watu milioni 5 wanaoishi katika majimbo ya kaskazini mashariki ya Nigeria watakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa chakula. Mashirika ya kutoa misaada yamesema yanahitaji zaidi ya dola bilioni 1 za kuwasaidia watu walioziacha nyumba zao ili kuwakimbia wanamgambo wa Boko Haram. Shirika la Afya Duniani linaripoti kuwa mmoja kati ya watu 4 duniani watakumbana na changamoto za afya ya akili maishani. Bipolar, yani hali ya kuwa na furaha sana na baada ya dakika chache unabadilika na kuwa na huzuni sana, ni moja ya magonjwa ya akili nchini Kenya. Robert Njenga, kando na kuishi na hali hii, anatumia kipaji chake cha ushonaji na mziki kukimu mahitaji ya familia yake. Swali ni je, mtu mwenye maradhi haya anaishi vipi? Mwandishi wa BBC David Wafula ametuandalia taarifa hii.
Everything is gonna be all.
Ndiyo raha yake. Tayari amerekodi albamu 3 za muziki. Ni baadhi tu ya mambo ambayo Robert hufanya ili kujiepusha na changamoto zinazotokana na hali yake, hali ambayo hakuiruhusu kumzuia kupata familia.
Nilisema kwamba nitatafuta mtu wa kuoa na nikatafuta na nikapata. Hata harusi yangu ilikuwa na watu wengi sana kwa sababu walikuwa wanasema tunataka kuona huyu wazimu anaoa.
Kando na hali yake, mkewe anasema anafurahia sana familia yake wala hana majuto.
Wengine wanasema ati Njenga hayuko sawa, hajapona bado, but mi naona ako sawa juu mi nakaa na yeye. Natumai sisi na Njenga tutakaa miaka mingi, tutakuwa na watoto wengi na maisha yetu itakuwa kama ya watu wengine.
Afya ya kiakili ukilinganisha na magonjwa mengine kama ukimwi haizungumziwi sana na raia pia hawajahamasishwa. Kulingana na takwimu za afya duniani, Wakenya zaidi ya 800,000 wanakabiliana na hali hii ya kisaikolojia, na hili linaibua mjadala kwamba iwapo serikali iko tayari kukabiliana na changamoto za kiakili, wakati ambapo kuna madaktari 88 tu ambao wanashughulikia masuala ya kiakili nchini. Karibu kilomita 10 kutoka nyumbani kwake Robert ni zahanati ambapo yeye hutibiwa.
We actually see so many big number of patients. We actually have patients who come from Thika, Nakuru, Nakuru to come here.
Nilimpata Martin Wathika, muuguzi wa magonjwa ya kiakili, na anaelezea changamoto zinazoambatana na kazi hii. Udhibiti wa hali kama hii una athari zake hasa kwa familia na pia kwa wahudumu wa afya.
In a day, we actually see more than 20, 26 patients. Mara nyingi wagonjwa wanapokuletwa alafu wako na hiyo nguvu zaidi, ni mtu ambaye hataki kutulia. Atataka kupiga watu wao, atataka kupasua vioo, vitu kama hivyo. Kwa hivyo watu kama hao wanapokuja, kwanza tunawasikiza.
Unaweza kumwangalia ukamwongelesha kwa njia ambayo labda ikamtuliza. Na tena kila wakati si kwamba tu ukiongelesha mtu basi ametulia basi haya nenda nyumbani, hapana. Kuna madawa ambayo huwa tunawapatia ambayo inawasaidia kutulia.
Katika nchi ambayo idara ya afya ya kiakili inapata mgao wa 1% pekee ya bajeti ya nchi, Robert na wengine wenye matatizo ya kiakili wanasalia tu na matumaini ya kupata tiba, na kwa wasio na uwezo kama Robert kwamba hali itabadilika na matibabu kuwafikia. David Wafula, BBC, Nairobi.
Rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron muda mfupi uliopita amekutana na kansela wa Ujerumani Angela Merkel kujadili masuala mbalimbali kuhusu Ulaya. Awali Bwana Macron alimtangaza waziri mkuu mpya kutoka nje ya vuguvugu lake la kisiasa. Serikali sasa itaongozwa na Edouard Philippe ambaye ni mchumi kutoka chama cha Republican cha mrengo wa kulia kati. Hatua hii itawahamasisha watu kumpigia kura Bwana Macron mwenye msimamo wa wastani kwenye uchaguzi wa wabunge mwezi ujao. Bwana Macron anakabiliwa na changamoto nyingi kama anavyotuarifu Beryl Wambani.
Ni takriban miaka 200 kwa Ufaransa kuwahi kuwa na kiongozi kijana kama huyu, enzi za Napoleon. Akiwa na umri wa miaka 39, ameapishwa kuwa rais. Emmanuel Macron amefika hapa kutokana na kujiamini kwake na pia bahati fulani ya kisiasa. Wimbi la mrengo wa kulia lililogubika maeneo mengi limeifanya Ufaransa kumuunga mkono mwanasiasa mgeni kutoka msimamo wa kati. Alianzisha vuguvugu lake mwaka jana tu. Mtu anayemrithi Francois Hollande anaondoka madarakani akiwa rais asiye na umaarufu zaidi katika historia ya Ufaransa ya miaka ya karibuni. Lakini majukumu yanayomkabili Bwana Macron ni makubwa ikiwa anataka kuunda taifa jipya kama alivyoahidi.
Le travail sera libéré, les entreprises
Sheria zote za kazi zitakuwa huru, makampuni yatasaidiwa, ubunifu utakuwa kipaumbele katika mpango yangu. Wafaransa wanaohisi kuachwa nyuma kwenye utandawazi watalindwa vilivyo.
Lakini majukumu yanayomkabili Bwana Macron ni makubwa ikiwa anataka kuunda taifa jipya kama alivyoahidi. Ili kufanikisha yote hayo, Bwana Macron anahitaji viti vingi bungeni. Chama chake hakina mbunge hata mmoja na uchaguzi wa wabunge unakuja wiki 4 tu zijazo. Emmanuel Macron ameahidi kuwa huu ndio wakati ambao utafungua ukurasa mpya kwa Ufaransa. Lakini viongozi waliopita walikuja na ahadi za mabadiliko na kushindwa kuzitekeleza. Matumaini yake ni kuwa kuleta nguvu mpya Ufaransa kutalifanya taifa hili kuwa na nguvu tena katika kitovu cha Ulaya. Beryl Wambani, BBC.
Katika habari za michezo usiku huu, Liverpool wapania kucheza Ulaya. Tutasikia kutoka kwa Divock Origi, mchezaji mwenye asili ya Kenya ambaye alipachika bao katika mvua ya magoli dhidi ya West Ham hapo jana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi viwanjani. Karibu Peter.
Viwanjani kweli, na viwanjani kwenyewe Chelsea ingawa tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya England tangu Ijumaa, lakini bado usiku huu wana mechi ya nyumbani dhidi ya Watford, mojawapo ya mechi mbili zilizosalia kwa klabu hiyo ambao sasa ni mabingwa. Kumekuwa na shamra shamra nyingi mashabiki wa Chelsea wanaokwenda kutimiza au kutazama mechi hiyo, lakini pia kuwapokea mashujaa wao waliotoa ubingwa Ijumaa baada ya kuwafunga West Brom goli 1-0, wakawa mabingwa kwa mara ya sita. Walizoa idadi ya pointi ambayo hakuna timu nyingine ingeweza kufikia, kwa sababu ukitazama msimamo hapo unaona Tottenham watakaomaliza kwenye nafasi ya pili, hata wakishinda mechi mbili zilizobakia, jumla wanaweza kupata alama 86 tu. Pia medani hiyo unaona mpambano utabakia wa kuwania nafasi ya tatu na ya nne, na hivyo ni vita ambavyo vitakuwa ni baina ya Liverpool, Manchester City na Arsenal, kila mmoja akitaka kupata nafasi ya kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao kwa kumaliza miongoni mwa nne bora. Katika mechi ya usiku huu Stamford Bridge. Chelsea pamoja na kufurahia ubingwa wanatafuta ushindi dhidi ya Watford, na mechi ya mwisho Jumapili ijayo watataka ushindi pia dhidi ya Sunderland, na hii ni kwa sababu wanataka kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza katika ligi kuu ya England kushinda mechi 30 katika msimu mmoja. Japo utakuwa mpambano mkubwa huo wa kuwania nafasi nne za mwanzo. Liverpool walionyesha azma ya kumaliza miongoni mwa hizo nne bora kwa kuwafunga West Ham bao 4-0. Mmoja wa wafungaji alikuwa Divock Origi, mwanawe mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya Michael Okoth, na alizungumza na BBC baada ya mechi.
Ilikuwa game ngumu, lakini tulionyesha offensive qualities zetu, so tulifurahi sana. Ilikuwa game very important for us, so in the end 3 points ni tumefurahi.
Matokeo ya jana ya Arsenal yaliwaweka under pressure sana. Mlikuwa na wasiwasi mlivyoanza mchezo wa leo?
Hapana, tunajua that Arsenal wako na a lot of quality, so ilibidi tu focus on our game and in the end tulionyesha offensive qualities zetu, so tulifurahi sana, tumefurahi.
Na ukitizama season hii kumaliza nafasi ya 4, unaona ni mafanikio makubwa?
Of course, Champions League ni muhimu sana for sisi, so tumefurahi sana tuko na hii opportunity kucheza hii last game and hopefully that tunaweza kuishinda. Okay,
Asante sana.
Divock Origi hapo akizungumza na Salim Kikeke. Na wakati huo huo, meneja wa Arsenal Arsene Wenger anawasihi mashabiki wa timu hiyo wahudhurie mechi yao dhidi ya Sunderland hapo kesho Jumanne badala ya kushiriki maandamano ya mashabiki ambayo yameitishwa yakilenga kuondoshwa kwa Wenger kama meneja wa Arsenal. Wenger bado hajatangaza ikiwa atasaini mkataba mpya na wamebakisha mechi mbili na bado hawajaingia nne bora. Wenger anaamini wataweza kupata nafasi ya kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya. Tumezungumzia timu 10 bora. Ukitazama medani ya upande ule mwingine wa, yaani 11 mpaka 20, timu tatu zimeshashuka daraja: Sunderland, Middlesbrough na Hull. Hull wamekuwa wanathaminiwa na kampuni ya kamari kutoka Kenya iitwayo SportPesa, na sasa baada ya kuwa wameshushwa daraja, hii leo SportPesa wametoa taarifa kuelezea msimu ujao watakuwa wathamini wa klabu ya Everton na nembo yao itakuwepo kwenye jezi za wachezaji wa Everton. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa internet. Tunaanza naye kama hapo utakavyoona, Hussein Nasor anasema nilishakumbana na hali hii na sijui nifanye nini, kwani kadri siku zinavyokwenda nazidi kupatwa na hofu juu ya virusi hivyo hatari. Tunazungumzia taarifa yetu ya uhalifu wa mtandao. Isaac Petro Hango anasema kirusi cha kompyuta kitatuathiri wengi zaidi, maana kwa nchi zenye teknolojia duni sidhani kama tutakabiliana na hali hii, maana ni kama zimwi tu limetukumba, labda tusubiri wataalam watusaidie. Na Beni Tabawomo Angelo anasema naathirika kama raia wa kawaida pale ninapokwenda kupata huduma kwenye hizo kompyuta, mfano hospitali, nikakosa majibu yoyote niliyopima ya kiafya. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Kabla hatujaaga na hatimaye, mzee huyu mwenye umri wa miaka 101 amevunja rekodi ya mtu mwenye umri wa juu zaidi nchini Uingereza kuruka kutoka ndani ya ndege kwa kutumia parashuti. Verdun Hayes akiwa na baadhi ya ndugu zake wa vizazi kadhaa alihitajika kuruka fiti 10,000 ili kuvunja rekodi, lakini yeye akaamua kuruka fiti 15,000.
ana moyo.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tuwe sote kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Usiku mwema. Huyo mzee ana moyo.